Kuna video sasa hivi inatembea ya Diamond akiwa na Ommy Dimpoz design kama anawashauri watu wafanye kazi. Nimeona baadhi ya watu wamepokea kwa njia tofauti sana, nadhani kwa namna ambavyo Diamond mwenyewe aliweza kuwasilisha ujumbe ule wa kuambia watu kuwa wafanye kazi. Wengine wakasema sisi ambao unatuambia tufanye kazi ndio tunaunga jero jero zetu kwa ajili ya kufanya stream zenu ziwe juu. Kama msanii, kama pia ulikutana na ile video, una lipi la kuzungumzia?
Hayo mambo hayo bwana, mimi bwana sipendagi sana kuzungumza hivyo vitu. Kwa sababu yani kila mtu ujue na huwezi jua kaongea kwa nini. Sasa wewe ukitaka kuongea tena kuongeza maneno yako inakuwa ipo sawa, kwa sababu yeye na maana yake kaongea vile. Yeah, kwa tuachie tu wananchi na yeye wenyewe. Wao wenyewe waulize wananchi walijisikiaje, lakini mimi naona fresh tu. Yeah, kwa sababu hajanigusa maisha yangu mimi.
Taka nikutongoze mara ya pili hapo vipi?
Bomba.
Ni bonge moja la ngoma ambalo nadhani hata sasa hivi ukiplay mtoto mdogo lazima aruke na kucheza. Nikaona mtu mmoja amekuchallenge akasema Kayumba ameshindwa kutoa ngoma ya design ile ambayo itamweka kwenye nafasi ile ambayo ilimweka kwa kipindi kile.
Yaani maana yake ni kwamba ule mlima ulitengeneza mlima mkubwa ambao ulishindwa
kuruka.
Ya bomba. Nilipotoa bomba watu walisemaga hivyo, nikaja kutoa mama wakasema hamna nyimbo inaweza kutoa kama ya mama. Kwa hiyo mimi naaminigi mimi ninawapa vigongo tu. Yaani hiyo ni vigongo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwapa hivyo, na kazi yangu mimi ndio hivyo. Nisipoimba hawataongea hivyo. Kwa hiyo lazima niimbe ili waseme sasa hili sasa Kayumba hawezi kuimba kama hili. Tunadumu. Mimi nafurahi kwa sababu si wanaondoka nalo goma bwana. Wana enjoy. Mimi ninachotaka nifanye watu wa enjoy. Yeah.
Rayvanny mnaongea naye?
Siongee naye.
Matatizo ni yale yale.
Yale yale tu. Yeah.
Kurudia kwa aina yote?
Hapana. Sijaona respond yake yoyote. Wala mimi sihitaji pia. Kwa sasa hivi nishasameheage. Nilishasamehe, kwa hiyo sihitaji chochote respond yoyote ya kwake.
Kabisa kusikia hata jina lake ama ni nini?
Kusikia jina lake mimi nasikia nyimbo zake, nasikiliza kila siku. Akitoa ngoma kali nasikiliza. Si msanii bwana. Yeah, na mimi napenda mziki mzuri. Kwa hiyo siwezi kujifunga, nitakuwa na roho mbaya sababu yani hapo nitaibeba roho ambayo sina. Yeah, kwa hiyo yani mimi nasikiliza, lakini story naye sina, na siwezi kusema na story naye wakati mtu sina story naye. Sina story naye na sihitaji.
Sina story naye na uhitaji.